Ndani ya kanisa hayuko mtakatifu. Wote tunamhitaji Yesu maishani mwetu. Na mwenzetu akituteleza, cha kwanza tumpende, tumjali, tumsogeze karibu na Bwana. Hata akifutwa ushirika, hii tunakuta mshiriki anamwambia mwenzie, huyo kijana amefutwa ushirika, kaa naye mbali. Hivi si nilimwambia mimi nimebatizwa mara ngapi? Mimi nime experience mateso ya kufutwa. Tena mimi sikukamatwa, nilijitoa mwenyewe. Maana hakuna aliyejua navuta bangi mimi kisiri. Nilitoka nikamwambia jamani, mimi bwana nimeshindwa. Sasa hapa nilikofikia basi. Kulikoni? Nikamwambia hii miaka yote mimi mwenzenu mvuta bangi. Wanashtuka, wanaambia ukulimaliza na Bwana moyoni. Nikamwambia nililimaliza, lakini nafsi yangu inahitaji tena ubatizo. Sasa mimi niliongea tu na wachache walionioji baada ya kujitoa. Baadaye kanisa zima linafanyaje? Wazazi wa Kisabato ndani ya kanisa wanawaambia vijana wenzao, muangalieni Peter, kama ameweza kuishi miaka 5 na bangi, huyu mtoto si salama, atawapoteza. Na wamejua baada ya kuwahadisia. Kabla hawajajua, vijana wao niko nao na sikuwapeleka. Nilikuwa najiendea peke yangu mwenyewe. Nilikuwa mwaminifu. Sasa nimejitangaza kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda. Nimeenda, mhubiri kahubiri, hubiri limenichoma. Wanaotaka kubatizwa wakashangaa, karani wa kanisa. Halo, karani wa anajitoa kufanyeje? Ndio mwenye, ndiye anaandika minutes za vikao vya baraza na vya mashauri. Sio hivyo, na vya ofisi ya mchungaji. Anajitoa kufanyeje? Nimekuja kabisa mbele, na mimi moyoni mwangu sikumuona mtu, niliona ubiri na hitaji la kubadilika. Sasa ili ubatizwe unahojiwa na wazee wenyewe wenye dini zao. Haleluya. Mimi nikaitwa, nikaambiwa, ehe, we karani, we ndio unapaswa hapa utuandikie minutes. Kulikoni? Naambia wazee, msinione hivi. Huu ni mwaka wangu wa 5, mimi ni mvuta bangi. Mzee mmoja akadakia, na kuonaga macho. Mzee mmoja simsahau, alikuwaga mwinjilisti, wakampa mzee wa kanisa. Akaniambia, lakini mwanangu, impact yako ni kubwa kanisani, we ni karani, we ni kio, kwa nini tusiamalize tu kimya kimya? Nikamwambia, mimi sihitaji impact ya kanisani, namhitaji Yesu. Sasa nimeongea tu na kweli tena na kijibaraza tu, kijibaraza cha kunioji. Ajenda ikaanza hatua zote. Sasa jamani, nilijitoa mwenyewe. Kwani lazima mtaje shida yangu? Si mngeniambia tu niandike barua mnitoe. Sasa mpaka ajenda inapitishwa, mpaka ninafutwa. Nimekaa muda mrefu sibatizwi, nimefutwa. Zikija batizo najitoa, naambiwa tunakusubiria tukutazamie. Nyinyi mlinijua navuta? Hamkunijua. Si nimejitaja mwenyewe? Mnanisikilizia nini? Nyinyi Yesu. Nilisubiri mpaka siku nabatizwa, lakini mpaka siku nabatizwa, kanisa nililokuwa nasali enzi hizo nilikosa raha. Nilikosa amani ya moyo. Unaenda kwa vijana wenzio wameshaambiwa na wazazi, huyo ni mvuta. Sasa Waadventista wa Sabato, mimi mdhambi, msiponipenda nyinyi, anipende nani? Mimi nimeshaonekana ni muovu, msiponikumbatia nyinyi, nani anikumbatie? Nani anionyeshe upendo wa Yesu? Ikiwa ninyi ni Kristo aliye ndani yenu, nategemea kumuona Yesu ndani yenu. Lakini badala yake nakula stiki. Unajua kuna kweli tena kuna siku nilikaa nilijuta. Nilisema kwa nini nilijitoa huku? Si ningejitoa hata Chanika ambapo hamna anayeniona. Kwa sababu kujitoa kwangu nimekuwa shida mpaka leo. Tena kuna wengine mpaka sasa hivi age ndio akikutana na ukiongea vitu vya ajabu. Mimi ni mtu pia napenda, it's a funny, funny people. Ni mtu wa some stuff za kufly fly, niko hivyo. Hasa kuna kipindi nikikutana na hiyo agement niliyokuwa nao, ukiongea vitu vya kufly yetu anakukumbusha kwamba moshi wa bangi unakaa miaka 100. Wananiambia eti mimi moshi eti bado upo mimi. Sasa kwa nini wewe unione mimi mdhambi tu? Sikiliza, si encourage watu watende dhambi. Lakini hata kitabu cha Wagalatian kinasema 6 fungu la kwanza na la pili, mwenzako akiteleza msaidie, mpende, msogeze karibu.